Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa MPTV Online. Kwenye maiki upo na Musa Baba. Nimekuja kuletea kipindi chako pendwa tena, kipindi ambacho umekisubiri kwa muda mwingi, muda mrefu. Kipindi cha mila, desturi na simulizi. Kipindi hiki kinarushwa hewani na MPTV na huwezi ukakipata sehemu yoyote ile duniani. Unaweza ukazunguka mpaka ukachoka. Mpenzi mtazamaji, nikusihi kitu kimoja tu kabla kuendelea kuangalia kipindi hiki, usubscribe channel yetu, pia share, like na kucomment. Kwenye kipindi hiki tupo na mgeni rasmi, hebu atambulishe jina lako.
Naitwa Salma Haruna.
Bi Salma Haruna, karibu MPTV.
Asante.
Vipi, umeweza kuisikia MPTV?
Mi sijawahi kusikia ila ndo kwanza nimeiona.
Unajisikiaje MPTV kutembelea siku ya leo?
Vizuri sana kwa sababu nitatoa maoni, changamoto. Yaani kiufupi tu nimefurahi.
Sema kweli.
Yeah.
Ya pia MPTV imependezwa sana kuwa na wewe siku ya leo na inathamini sana mchango wako. Sijui una ujumbe gani kwanza kabla sijakuhoji kwenye kwa kuelekea wanajamii?
Amna, ila tu kiufupi wawe makini na kipindi hichi, watege masikio yao ili kutusikiliza na mengi zaidi watayapata.
Ebane, mpenzi mtazamaji, nizidi kukumbusha subscribe channel yetu, kisha bofya alama ya kengele itakujia kwa pembeni ili kupata notification zote na usipitwe na chochote kinachojiri kila siku kama hii ya leo tunaporusha vipindi vyetu hapa hapa MPTV. Bi Sandra, mimi kabla sijaja upande wako nauliza swali in general.
Bea.
Kwa nini vijana wengi sasa hivi hawataki kuingia kwenye ndoa?
Kila mtu kwanza ana changamoto zake ambazo zinasababisha asiingie kwenye ndoa. Ila baadhi ya vitu labda hawapati wapenzi waaminifu. Pili, labda kuna changamoto zingine ambazo zinasababisha na wanaume wenyewe ndio zinasababisha hadi mtu aseme mimi kuingia kwenye ndoa siwezi.
Wanaume wenyewe, kwa nini sio wanawake?
Inatokea ila kwa asilimia nyingi ni wanaume. Ila wanawake nao pia wana changamoto zao, lakini kwa asilimia nyingi ni wanaume.
Okay. Kwa nini wanaume?
Kwa nini wanaume? Kwa sababu wao ndo wanaoa. Hivi ushawahi kusikia mwanamke akaoa?
Mimi nimeuliza kwa nini hatuingii kwenye ndoa. Inafikia tu unamkuta binti ni mwenye umri wa kukaa kabisa na familia lakini hayupo kwenye ndoa. Au unakuta mvulana amekuwa ni baba mzima ambaye anaweza akaibeba familia yake lakini hayupo kwenye ndoa. Ndio sababu imekuza kwa nini hatuingii kwenye ndoa.
Kwanza labda hatuingii kwenye ndoa kwa sababu hatujapata. Lingine labda vijana wenyewe wanazinguana. Mfano, unaweza ukawa na mpenzi, wewe ukawa tayari kuolewa au kuoa, ila mwenzako hayupo tayari, bado anakula ujana. Hapo kweli ndoa ipo? Haiwezekani, kwa sababu mmoja bado ujana unampeleka, mwingine ndo ana hamu ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ni vigumu sasa hiyo ndoa kuwepo.
Okay, narudi kwako. Umeolewa?
Hapana.
Una mchumba?
Hapana.
Hata boyfriend?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi siwezi nikasema sijawahi kuwa na boyfriend. Nishaga kuwa naye ila tulizinguana. Kwa hiyo saizi ni ex wangu.
Yaani una ex. Kwa hiyo present size mtu akijitokeza akisema Bi Salma mimi nataka nikuchukue uwe lazizi, unakubali?
Ya, nakubali, lakini sikubali tu kwa sababu nikukubali. Nitakubali lakini nitamchunguza. Je, huyu kweli? Si unajua mtu anaweza akasema mimi nataka nikuoe, lakini kuna kitu ndani yake. Kwa hiyo mimi siwezi nikakubali tu from nowhere tu nikubali, ila tu kabla ya kukubali nitamchunguza. Je, anayoyaongea yana usahihi wake?
Okay, hebu wape vijana wetu, mpe mtazamaji wetu mambo manne muhimu ambayo yanaweza kusababisha ukaingia kwenye ndoa.
Kwanza ni utayari. Pili, mapenzi. Tatu, uaminifu. Nne, na ndoa ya mwisho ni nini? Hiyo nne subiri nitakwambia.
Ebane, unachukua muda gani kubaini haya mambo manne?
Kwa sababu kwanza panapo mapenzi lazima ujue awe vipi, utamjua tu huyu mtu hapa ananipenda au hanipendi.
Kuna watu wana sura mbili ujue.
Ya, kuna watu wana sura mbili kweli, lakini mapenzi ya ukweli utayaona tu japokuwa na sura mbili.
Okay. Hivi unahisi ni nini haswa kinaweza ikafanyika ili vijana kuwa kwenye mstari?
Kuwa kwenye mstari yani?
Yaani kukaa kwenye mstari kama jinsi ilivyokuwa zamani, unakuta kijana akifikia umri, jamii nzima inasema sasa unatakiwa uoe, na kijana anafiki na anaoa kweli. Nini kifanyike katika jamii yetu hii?
Kwanza ni ushauri, kwa sababu dunia ya zamani sio ya sasa. Ya zamani ilikuwa wazazi wanakuchukulia unaoa, utake usitake, utaoa tu. Sawa? Lakini sasa hivi dunia sasa hivi imekuwa unajitafutia, tena unaoa kwa muda wako unaojisikia. So ile ya kulazimisha sasa umekuwa mtu mzima oa, haipo hiyo. Ila sasa kwa ushauri eti kama mtu kweli amefikia umri wa kuolewa na kuoa, oa. Ila sasa msichezeane. Ni kama vile mimi nimeamua kuolewa, ndo naenda sasa kutafuta au natafutwa, mfano wa kiume anatafuta, awe na nia kweli ya kuoa. Sio kama hivi nimekuja kwa nia ya kuoa, nikatafuta mwanamke nikamwambia kweli. Unajua kuna wanawake wengine hawaamini kweli, si ndio hivyo? Unaweza ukamwambia kweli mimi nakuja kabisa kwa nia nzuri ya kukuoa, ila hataamini kama kweli umekuja na hiyo nia. Kwa sababu gani? Akili zetu ziisha kwa hakuna mkweli, wote ni wale wale. Na sasa ukitendwa ndo kabisa, ukitendwa wanaume wote unawachukia.
Kwa hiyo ulivyotendwa wewe unahesabu wote
Saizi mimi nilivyotendwa. He, unajua nilikuwa ninampendaje huyo ex wangu, lakini alivyonitenda saizi hata mwanaume aje nitaamini tu anakuja kunichezea.
Anaitwa nani?
Ah, wewe acha umbea.
Bane, usitoke kwenye TV yako, endelea kutufuatilia, umsikilize Bi Sara anasemaje. Mimi nikukumbushe tu kusubscribe channel yetu na bofya alama ya kengele ili kuendelea kupata notification ya vipindi vingine vinavyofuata.